Mradi huu una mambo mengi. Ni mradi ambao of course ni wa kuchinja ngómbe na mbuzi. Kwa hiyo watakuwa wanachinja ngómbe, ni processing ya kawaida na lakini ambayo ni ya kisasa kabisa. Ni mradi mkubwa, kutakuwa ngómbe wanaingia pale ndani kwenye mlango ule mnaoona pale. Wanachinjwa hapo, wanaingia kwenye killing box, wanapigwa shot, wana nani, alafu process zingine za kutoa ngozi, kuchambua na nini, na mpaka ile processing, haya ni maini, hii ni nyama steak, ni nini, nyama mafuta, kulingana na watumiaji kwa kulingana na mahitaji ya mlaji. Kwa hiyo baada ya hapo inaweza ikasafirishwa kwenda nje, na vile vile kibidi hata kama kutakuwa na soko la ndani, hatutaanza kuacha watu wetu wasipate nyama nzuri. Nchi yetu Tanzania ni moja. Ngómbe anaweza akatoka Dar es Salaam akaja akachinjwa hapa. Anaweza akatoka Mwanza na kwingine hata Arusha akaja akachinjwa kutokana na mahitaji. Kwa kuwa nchi ni moja, maendeleo ni yale yale, au sio? Lakini vile vile nafikiri kutakuwa kuna uhamasishaji wa wananchi kupata fursa ya ufugaji. Wanaweza kafuga mbuzi, wakafuga ngómbe, wakawa wanauza hapa na wanapata hela. Kwa hiyo inaweza kawa vile vile ni fursa kwa wenyeji wa Lindi kuweza kuingia kwenye ufugaji ambao ni ufugaji wa kisasa, sio ufugaji wa kizamani ule wa kufuga ngómbe wengi sana ambao hawana afya, hawana ubora. Unaweza kufuga ngómbe wachache lakini wakawa na malengo ya kuuza hapa katika viwango vizuri vya wale ngómbe na wakapata pesa. Hiyo nao ni fursa ipo. Wito wangu kama Mtanzania na vile vile mjenzi wa huu mradi, of course mimi nimebezi kwenye mambo ya ujenzi, lakini nchi ni nchi yetu na fursa zote tunazijua. Mimi ningelifikiri kuwe na utaratibu mzuri wa kuwaseminarize wananchi wa Lindi, kwa kuwa huenda katika taratibu za mikoa yetu hawakuwa na mchepuo huu wa ufugaji kiundani kama ilivyo mikoa kama mkoa wa Mara, Mwanza, Shinyanga na kadhalika, Arusha. Kwa hiyo wapewe semina ambayo inaweza ikawaleta kwenye uelewa kwamba kumbe kufuga tunaweza kufuga hivi kisasa na tukaweza tukauza hapa kwa kuwa kiwanda kiko jirani hapa, tukapata pesa kwa ajili ya mahitaji yetu na maendeleo ya nchi kiujumla.